Kwa jumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, wamenitaka nizungumzie subira. Katika muonekano wa nje unaweza kudhania haina uhusiano wa moja kwa moja na hija, lakini ukweli kama kuna jambo linalotakiwa lisikosekane kwa haji ni subira. Kuna vitu vingi anaweza akavikosa haji na akafanya hija, lakini akikosa subira basi hija inakuwa haipo, hata kama amekwenda, hata kama ametenda, lakini kwa kukosa subira inaweza ikabomoa vitu vyote na ikaharibu vyote. Kwa hivyo tunapozungumzia subira, Alhaji mtarajiwa, usije hata kidogo ukadhania tunatoka nje ya malengo ya hija, kwa sababu hija ni moja tu katika amal za Uislamu, lakini dini hasa ni muamala kwa jumla. Sasa hii subira kwa Muislamu inatakiwa iwe ni sifa inayotawala maisha yake yote. Akiwa nyumbani kwake na familia, subira ina nafasi. Akiwa na majirani zake, subira ina nafasi. Akiwa anatembea, subira ina nafasi. Akiwa kazini, subira ina nafasi. Akiwa popote alipo Muislamu anahitaji kuwa na subira. Wanasema wanavyuoni, subira ni moja katika tabia njema ambazo Muislamu hapaswi kuzikosa. Hapaswi kukosa subira. Subira ndio kila kitu. Sasa ilipokuwa ibada yetu ya hija, utekelezwaji wake unaambatana na mkusanyiko mkubwa wa watu, na pengine ni mkusanyiko si wa kawaida, pamoja na tatizo la magonjwa haya yaliyoathiri, lakini bado utashuhudia uwingi wa mkusanyiko ambao hujauzoea. Na watu wanapokusanyika ni vitu vya kawaida, hasa ukizingatia watu wanatoka mabara ya dunia mbalimbali, wanatoka nchi mbalimbali, makabila mbalimbali, wa rangi mbalimbali, wa lugha mbalimbali, wanaunganishwa tu na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa inawezekana mwingine mstaarabu akikanyaga na kuomba radhi mpaka asikie kwamba umemridhia ndio anajisikia vizuri. Mwingine anakukanyaga anataraji umuombe radhi yeye. Watu aina hiyo katika ulimwengu huu wapo. Sasa si ajabu mtu akajikuta huko kwenye hija anatukana, anasema watu vibaya kwa sababu tu ya kukosa subira. Kwa hivyo mimi binafsi walivyoniambia niongelee subira, nimeona ni jambo ambalo kwa kweli linaendana na ibada ambayo iko mbele yetu, linaendana moja kwa moja. Lakini subira ni nini kwani? Wanavyuoni wetu wametumia ibara nyingi tofauti tofauti kulitambulisha neno subira. Lakini ukijumuisha yaliyosemwa utakuta kwamba subira ni kuifunga nafsi kutenda matendo ambayo pangine yanatokana na hasira, yanatokana na kero. Mtu ashakukanyaga hajakuomba radhi, mtu ilikuwa pengine akupe aina fulani ya huduma kwa muda fulani hajakupa, mtu ilikuwa sasa nafsi imekerwa, lakini kutimiza yale ambayo nafsi inataka ikikerwa itimize, wewe unaifunga isifanye. Na haya ndiyo yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia kijana mmoja ambaye yeye alikuwa ana tabia ya hasira na kuhamaki na kupaniki na hivi. Alivyokwenda kutaka wasia, kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mwalimu wa walimu, kila mtu anamuhusia kulingana na anavyomtambua. Yule kwa kuwa ni mja wa hasira mno, alipokuja, ya Rasulullah, ausini, E mjumbe wa Allah, nakuomba niusie, nipe wasia, nikiufanyia kazi maisha yangu yatakaa vizuri. Alimwambia la taghdab, niusie Rasulullah, unaniambia nini unachoniambia? Alirudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taghdab, niusie Rasulullah. Mtume alirudia yale yale, la taghdab. Na neno la taghdab maana yake usitende vile ambapo ghadhab inataka utende. Yani ule muktadha wa ghadhab, mtu akikuudhi, akikukasirisha, akikukera, unatamani labda na wewe utende kama alivyokutenda, umjibu kama alivyokuambia. Sasa la taghdab maana yake usifanye vile ambavyo ghadhab inataka ufanye. Si maana yake kwamba mtu akitukanwa asione vibaya. Taratibu za kimaumbile zinasema manistughdiba falam yaghdab fahuwa himar, mtu akikwerwa lakini yeye anafurahia kero, huyo ni punda. Utu unataka mtu akikuudhi uudhike, ila sasa nimfanye nini huyu? Nimpige na mimi nimtukane? Tena katika kutukana unataka zaidi ya vile alivyokutukana yeye. Sasa pale ndio inakuja la taghdab, usifanye hivyo ambavyo ghadhabu uliofanyiwa inakutuma ufanye. Ujidhibiti nafsi yako, usifanye vile. Ukimudu hilo ndio subra. Na subra ina maeneo mengi mengi mengi. Huyu bwana amesema tuna muda mfupi, lakini ukweli hata tungesema siku nzima hii, mchana mzima tuongelee subra kwa mujibu walivyofafanua watu wenye ilmu, isingewezekana. Lakini bahati nzuri kila mmoja wetu ukimwambia fanya subira anajua maana yake, hata kama si kwa undani sana, lakini ukimwambia mtu kuwa na subira anajua maana yake. Kule tunakwenda kuna mafoleni. Hata kama ndugu zangu wa tauhidi wao ni magwiji katika kutoa huduma bora, wana uzoefu mkubwa, lakini haiwezekani Dr. Kuganda huyu, Allah atupe afya njema, mbele yake kuna wagonjwa 10, iwe ana ujanja kwa wakati mmoja kuwadunga sindano. Lazima atatokea wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Na si ajabu huyu wa nne kwa akili za kawaida alitarajia angekuwa yeye ndio wa kwanza. Sasa akikosa kufanywa hivyo, tayari hiyo ni kero. Anatakiwa asubiri, anatakiwa awe mvumilivu. Kwa mantiki hiyo tunasema subira ndiyo msingi wa kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyoona, anasema hakuna mafanikio wala hakuna kufikia matokeo mazuri kwa jambo lolote lile ikiwa mtu hakuwa na subira. Aya ya mwisho ya surati Ali Imran, aya ya 200 ile, utakuta liko hivyo hivyo. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, isbiru, kuweni na subira, wasabiru, manake kana kwamba sio subira ya kawaida, muwashinde hata wengine kwa subira. Kwa sababu mtu akikutukana na wewe ukimbia na wewe hivyo hivyo, maana yake kama ingekuwa kuna refa angesema moja kwa moja. Tendo la kutukanwa uliona ni tendo si la kistaarabu, na wewe tayari ushamrudishia. Sasa kama yeye mshenzi, na wewe pia unakuwa nini? Taban unakuwa mshenzi hivyo hivyo. Lakini ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, sabiru, kuweni na subira, wasabiru, na muwashinde hata wengine kwa subira, warabitu. Murabata ni kupiga moyo konde, maana kama vile umejifunga, maana msifanye, unabisha, unaniogopa eh? Sawa bwana, nakuogopa, haina kitu. Huwezi kupata jeraha wala kovu kwa kumvumilia mtu aina hiyo. Lakini yote haya, mwisho wa yote, Allah anasema warabitu wattaqullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, ili mpate kufuzu. Sasa ukitaka kuipata ile maana iliyokusudiwa, haya maneno yaweke katika matumizi ya kawaida. Sawa na kusema La'allakum tuflihun, wasbiru wasabiru warabitu wattaqullah. Ndio kanuni za usuli tafsiri zinavyokutaka hivyo. Maana yake kana kwamba anasema Allah, ili muweze kufanikiwa na ili muweze kufaulu, basi kuweni na subra na muwashinde hata wengine kwa subra, mjaribu kuwa wastahamilivu, mjifunge kisawasawa na mumche Mwenyezi Mungu ili mpate hayo mafanikio. Na maana yake mkishindwa hilo hamna mafanikio. Ndio maana tukasema mtu anaweza akaenda kule akatufu, akaenda Safa na Marwa, akasimama Arafa, akalala Mina, Muzdalifa, akapiga mawe na kila kitu na kila kitu, lakini kama subira ilimshinda, anatukana watu ovyo, anakemea watu ovyo, anamchukia kila mtu na hivi na hivi, anarudi zero, anarudi zero. Kwa sababu miongoni mwa maadili ya hija tunasomewa alhajju ashhuru maalumat, hija inatekelezwa katika miezi na muda maalum. Kisha anasema Mwenyezi Mungu, faman faradha fihinna alhajja, aliyekusudia kufanya hija, amehirimia kufanya hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Maadamu wewe ushakuwa umo katika utekelezaji wa ibada ya hija, mambo yote haya hayatakiwi kwa usalama wa ibada yako. Ukitukana umefanya fiski, hujafanya. Ukipiga mtu umefanya fiski, hujafanya, ushafanya. Kwa hivyo subira ndio itakayokufanya wewe ujidhibiti katika mambo yako. Unajipanga vizuri, umo katika ibada yako. Umemkosea mtu utamwomba radhi, amekukosea yeye akikuomba radhi, kubali kuombwa radhi. Uking'ang'ania pia umekosa vitu vingi. Watu wengi waliudhiwa kwa sababu moja ya vichocheo vya wewe kusamehewa ni kuwa tayari kuwasamehi wengine. Kisa maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wa wakeze Mama Aisha alisingiziwa jambo baya baya kupita kiwango, na bahati mbaya wanafiki wakalibeba lile likawa na sura ya ushabiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa yeye kimbilio la wengi, ikawa sasa anataka ushauri kwa watu mbalimbali. Mmoja ya watu waliowataka ushauri walimwambia, bwana, kwani mwanamke wenyewe ni yeye peke yake dunia nzima hii? Si mwachane naye tu bwana, anakudhalilisha wewe, nabii mzima, mkeo atakuwa mzinifu, inakuwaje bwana? Unachafua jina lako, CV yako inaharibika. Wapo waliomshauri kumwacha Mama Aisha, lakini imekwenda alhamdulillah. Baadaye Allah jalla waala mwenyewe akaleta hati safi ya kumtakasa Mama Aisha kwamba ile ilikuwa ni ubaya tu umetengenezwa na wala haikuwa hivyo. Napotaka nifikie wakati tatizo lile lipo, unajua Aisha binti nani? Binti Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar alimwambia mtu mmoja ambaye ni mshika bango wa fitna, akamwambia, wewe mtu, wewe mimi ninakusaidia misaada, nakulisha, nakupa matumizi, halafu kwenye kadhia ya binti yangu unasimama dhidi yake. Kuanzia leo, wallahi wabillahi watallahi, sikupi msaada wa aina yoyote, utakula ujanja wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambiaje? Alimtaka amsamehi, akubali kusamehi. Neno la mwisho kwenye aya alisema, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi mnaokula viapo kwamba hamtawasamehi watu waliokukoseeni nyinyi, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hampendi Allah akusameheni? Jibu lingekuwaje? Tunapenda. Sasa kama mnapenda kusamehewa, na nyinyi kuweni tayari kusamehi. Ndugu yangu Alhaj, tukizungumzia subira tunakusudia kusema kuwa kuna kukoseana katika hija, ima kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Lakini jalia hata kama mtu amefanya makusudi, huyo mjue kwamba anatengeneza kitu cha kukuharibia wewe ibada yako, ikiwa utareact ukaona itakuwaje itakuwaje itakuwaje. Hapana, wewe epusha shari, achana naye, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutengezee mambo yako. Nilipoambiwa muda ni mfupi, nilijaribu kunukuu hapa baadhi ya aya ambazo mnaweza mkarejea kwenye mlango wa subira. Kwa Kwa sababu subira imezungumzwa kwenye Qur'ani zaidi ya aya 90, zaidi. Zinaongelea subira zaidi ya 90. Ila tujue tu kwamba subira wameitaja wanavyuoni kuwa ndio muhimili wa mambo yote. Dunia ya leo hii ukisikia mtu amesoma mpaka anaitwa dokta, basi alisubiri kuamka mapema, alisubiri pengine madhila ya kukaripiwa na mwalimu, alisubiri kuacha mambo mengine yote. Ukikuta mzazi, mama, baba, mpaka ana kijana wao sasa mtu mzima na akili yake, ana manufaa kwao, lazima ilitumika subira kwa wote hao. Yani hakuna mtu aliyefanikiwa akakosa subira. Yani asiyekuwa na subira hawezi kufanikiwa. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala yeye amesema aya zinazoelezea subira katika Qur'an na kuelezea ubora wa hiyo subira, anasema ni nyingi mno. Mahufadhi wa Qur'ani wanazijua, lakini kwa haraka haraka tu tunasema zaidi ya 90. Weka kumbukumbu za karibu, utarejea kwa wakati wako. Kwa mfano Ali Imran aya nambari 200. Ali Imran aya nambari 200. Aya hii ukiisoma na kwa umakini utaona inataja kuwa subira ndio msingi mkuu wa mafanikio na aina zote za ufaulu. Tuligusia ni ile kauli ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, isbiru, kuweni wenye subira, wasabiru, na ikiwezekana muwazidi hata wengine katika subira, warabitu, na mjifunge kisawasawa ili msije mkachezewa na sheitani, wattaqullaha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Lazima msubiri, lazima mvumilie ili muweze kuwa wenye ufaulu. Lakini maeneo mengine kama ilivyo katika aya hii, ni nukuu ya pili, aya 155 Surati al-Baqara, aya 155. Rejea kwa wakati wako. Tena hapa Mwenyezi Mungu ametaja kabisa hii misukosuko, migogoro, matatizo ni vitu vinavyotarajiwa kuwepo. Amesema wala nabluwannakum, na kwa hakika kabisa tutakujaribuni, tutawapeni majaribu. Wala nabluwannakum, na kwa hakika kabisa, kwa yakini kabisa tutawapa majaribu. Bishai'in min alkhawf, na aina fulani ya hofu zitawakumba hofu, matatizo, waljuu, wakati mwingine njaa. Allah tuhifadhi, nchi zinaingia ukame, ugumu wa maisha kama tulivyozoea kuita. Wa naqsin min alamwali, na upungufu wa mali, kitu ambacho ulitegemea pengine ungenunua jana shilingi 200, leo ambiwa 500 na vitu kama hivyo. Ni kitu amekisema Mwenyezi Mungu kwamba ni majaribio, majaribu. Wala nabluwannakum, na kwa hakika na kwa yakini kabisa tutakujaribuni, bishai'in min alkhawf, kwa kitu cha hofu kidogo, sio sana, waljuu, na njaa, wa naqsin min alamwali wal anfusi, na upungufu wa mali na nafsi. Watu watakufa, mtu anafiwa mpaka anafikiria imekuwaje mie tu kila siku. Sio wewe kila siku, umetembea wapi na wapi? Naweza kuwa nafiwa pia. Kuna jamaa yangu mmoja alikuwa anafanya kazi mahala kuwa mwajiri tu binafsi, basi kafanya kazi muda mfupi, akaomba ruhusa, bwana leo nimekuja tu lakini nimefiwa na shangazi. Nenda kazini. Amekaa siku mbili tatu, si nimefiwa na dada, nenda kazini. Amekaa muda si mrefu, si nimefiwa na mama mdogo wa mke wangu. Hivi hivi mwisho akamwambia, bwana wewe nyinyi wachawi nini kila siku wewe unaenda kuzika, imekuwaje? Taban kakosa subira. Habari ya kufa haihusiani na uchawi kabisa. Akamwambia nyinyi imekuwaje, ni wachawi kila siku, kila siku unaenda kuzika wewe tu. Unadhani huyu mwajiri amejua maisha ya watu wengine? Lakini alikosa subira, akaropoka, akasema neno hilo.
Kwa hivyo hii 155 Allah anasema wala nabluwannakum, kwa msisitizo na kwa yakini kabisa tutakujaribuni, tutawapa majaribu, bishai'in min alkhawf, kwa hofu kidogo itawapata, waljuu, na njaa, shida ya maisha itakuwepo, ugumu wa maisha, wa naqsin min alamwali, na upungufu wa mali, zitakuwa mali chache, mtu pengine alikuwa pale ameshuka kidogo, wal anfusi, na nafsi, vifo vitatokea, upungufu wa mali, upungufu wa watu kwa maana watakufa, wa thamarat, na hata matunda, uzalishaji utakuwa mdogo kwa sababu tofauti tofauti, kama sijui mabadiliko ya tabia nchi au kitu kingine, lakini yatatokea hayo. Allah amesema ni majaribu. Mbele ya haya Mwenyezi Mungu anaileta subira, anasema wabashiri sabirin. Mbele ya yote haya ya kujaribiwa, Allah anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabashiri sabirin, wape habari njema wale ambao watakuwa na subira mbele ya yote hayo. Na kuna watu wanalalama, watu wanasema ovyo. Mbele ya majaribio hutakiwi kusema ovyo, chukua hatua ambazo unadhani zitakuwa na tija. Hivi mtu akisema bora ningezaliwa Ulaya nikawa paka kuliko kuwa mahala fulani, mtu haya maneno yanasema ni njaa tu kidogo. Dhiki ni dhiki, haina adabu, lakini huwezi kusema bora ningekuwa paka lakini nikawa Uingereza, bora ningekuwa mjusi lakini nikawa Ufaransa. Haiwezekani. Wewe ni mwanadamu, akramaka Allah, amekurimu Mwenyezi Mungu. Kuwa na subira, chukua hatua zinazofaa ili kupambana na hilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliita kuwa ni mtihani. Kwa hivyo utakuta hii aya inaonyesha kuwa kuna habari njema kwa wanaovumilia pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatikisa, anawapa misukosuko mbalimbali. Nukuu nyingine ni Anfali, Surat al-Anfali nambari 46, utarejea kwa wakati wako. Kwenye hii aya ya 46 Surat al-Anfal, Mwenyezi Mungu ameonesha upendo mkubwa kwa wenye uvumilivu kiasi kwamba amesema yeye kama ingekuwa ni timu au klabu za vitu fulani, yeye yu pamoja na klabu za wenye kusubiri. Tunaita sisi kwa lugha ya kule kuna almaiyatul ilahia. Allah amesema yeye yu pamoja na watu wa aina hiyo. Ukisoma hiyo aya utakuta Allah anasema wa atiu Allah, anaelekeza agizo kwa waumini, wa atiu Allah, na mtiini Allah, wa rasulahu, na mtiini mjumbe wake, mjumbe wa Allah, wala tanazau, wala msiwe na mivutano tu mkawa mnazozana tu, siku zinakwenda nyie mmo katika kuzozana tu, watu wanazalisha, watu wanapanga mipango hata ya kukuangamizeni nyinyi, mmekaa tu mnavutana wenyewe kwa wenyewe, mnashughulikiana wenyewe kwa wenyewe. Hapana, wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtumewe sallallahu alayhi wasallam. Wala tanazau, wala msiwe na mivutano isiyokuwa na tija. Mkifanya hivyo fatafshalu, mtadorora, nguvu zitapotea. Mkiwa na tabia hiyo ya kuvutana kila siku, fatafshalu, mtadorora, mtaharibikiwa. Watadhhaba rihukum, na zitaondoka nguvu zenu. Rih ni nguvu. Akamalizia wasbiru, kuweni na uvumilivu. Watu kuzozana, kutofautiana katika mawazo na uelewa wa mambo ni kitu cha kawaida. Vumilianeni, kubalianeni kutoelewana katika jambo hilo, lakini sio lazima. Leo unaweza kukuta watu walijenga msikiti wakafikia kozi 10, una miaka 3, huku chini una rangi nyeusi ya ukungu, na hapa ndio unajua tofali la sementi. Ni kuonesha nini? Hali ngumu. Ikiwezekana wakana mambo tu ya kipuzipuzi, ukakuta sasa hivi watu watatu, wengine wamejenga pale wa makuti, wengine pale wa maboksi, wengine pale wa nyasi. Wameshindwa kuvumiliana, wameshindwa kustahimiliana, wamechanguka changuka. Ndio hii Anfali 46, wa atiu Allah wa rasulahu, na mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wala tanaza'u, wala msivutane, msiwe na mivutano isiyokuwa na tija. Fatafshalu, mtaharibikiwa, nguvu zitaisha, mtadorora. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka. Kuna baadhi ya maeneo wanaswali watu 100. Imamu asema tuna tatizo la choo pale, na sementi mifuko 10, wanachanga hawa watu, msikiti mzima inatangaza sihaba, alhamdulillah tumepata shilingi 1600. Unadhani mpaka mfuko wa sementi miezi mingapi? Sasa watu hawa hawa baadaye waje wachanguke kwa kukosa subira tu, wameshindwa uvumilivu. Huyu kasema inafaa au haifai, basi kwa hivyo tutajenga pale. Dini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na dini hii tabia yake hakuna jambo hata moja litakalojiri huyu nabii wa Mungu halikumpitikia. Kama linahusu mazishi, mtume alifiwa, alizika. Kama linahusu ndoa, mtume alioa na kadha na kadha, anajua maisha. Tuangalie, tuna reference kwake, ilikuwaje katika ishu kama hii, kadhia hii alifanyaje? Lakini watu wanaweza kuwa wakakosa uvumilivu, wakamwagiana matusi, wakawa tofauti, zikaondoka nguvu. Lakini Allah wasia wake, wasbiru, na kuweni na subira na uvumilivu na ustahimilivu. Inna Allaha ma'a as-sabirin, inna Allaha ma'a sabirin, yu pamoja na wenye kusubiri. Sasa kama ingekuwa subira haina fadhila zaidi ya kuwa ukisubiri unakuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba anakukubali, pamoja anakubariki, pamoja anakuunga mkono, pamoja amekuyaradhi. Hii pamoja unaweza ukadadavua vitu chungu mzima. Upamoja huu ni wa aina gani? Ingekuwa ni hilo tu naloambulia kwenye subira, ni upamoja ulitosha. Nukuu ziko nyingi. Nukuu nyingine ni Zumar aya ya 10. Zumar aya nambari 10. Aya hii utaposoma utakuta Mwenyezi Mungu anapotaja ujira mkubwa tena uliokamilika wanaopata watu wenye subra. Amesema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwamba si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa malipo makubwa wenye kuvumilia pasi na hisabu, yani haangalii pishi kwa pishi. Yako maeneo mengine malipo yanategemea umesoma hiki, umefanya hiki kwa hiki, lakini hapa bighairi hisab, anakuwa ni kimwaga, anakupa kwa wingi usioutarajia. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, pasi na hisabu. Haangalia usikaishia hapa tu basi, hicho kingine ondoa. Kama kwenye bucha pale, hata kiingia kadude kama haka, anakanyofua anakarudisha huko. Pengine watajaa inzi tu, hata wakiuzu tena, lakini hayuko tayari kibaki kwa mteja. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mkarimu, anatoa bighairi hisab. Ujira huu mwingi ni kwa wale asabirun, wenye kuvumilia. Na unapotajwa uvumilivu, maana yake kuna jambo limetikisa nafsi yako, kuna jambo limeudhi nafsi yako, kuna jambo ni kero kwako. Sasa hizi kero zinapotokea, kumbukia namna ya kukabiliana nazo. Kama nilivyosema, ndugu zangu, aya ni nyingi mno, zaidi ya 90 aya zinazungumzia subira na uvumilivu. Nilizozitaja hizi nukuu kama nne, tunachukulia kama ni namudhaji sample basi, vinginevyo wewe mwenyewe utaogelea kwa wakati wako na utakuta mengi yaliyojiri huko katika mlango wa subira. Na subira kama mnavyosema Uswahilini inavuta nini vile? Aha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa alivyopokea Imamu Muslim hadithi ya Abi Yahya Suhaib ibn Sinani radhiyallahu anhu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, nami nanukuu: ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'mini in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu.
Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mu'min mambo yake yanashangaza sana. Mu'min mambo yake yanashangaza sana. Anasema ajaban li amri almu'min, jambo la mu'min linastaajabisha sana. Mu'min jambo lake linastaajabisha sana. Ehe, kivipi? Anasema inna amrahu kullahu lahu khair. Mu'min mambo yake yote ni khairi, yote. Mu'min hata akifiwa ni khairi, mu'min hata akijeruhiwa ni khairi. Sio khairi kwamba aone uzuri kufiwa, lakini hatoki patupu, anacho anachokipata. Asema inna amrahu kullahu khair, mambo yake mu'min yote ni khairi tupu. Anafafanua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min, hayo hapati mtu yoyote isipokuwa mu'min. In asabathu sarra'u, mu'min akipatwa na jambo la furaha anafanya nini mu'min? Anajivuna, anashukuru. Likitokea jambo la kheri kwake la furaha, shakara, anashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Akishukuru fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake. Limemtokea jambo la furaha, amefurahi, amemshukuru Mwenyezi Mungu. Na shukurani maana yake, uchache wa shukurani ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, ni uchache. Lakini kiwango cha juu, shukurani ya kweli ni kutumia neema aliyokupa Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo itamridhisha. Amekupa nguvu, tumia nguvu zako kwa namna ambayo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Amekupa mali, itumie mali hiyo kwa namna ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu. Amekupa ilmu, itumie ilmu kwa namna ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu. Amekupa madaraka na mamlaka, yatumie hayo kwa namna ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kiwango cha juu cha shukurani, kutumia neema na vipawa alivyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukavitumia kwa namna ambayo Allah ataridhia. Si jambo jema wewe ukawa huna tofauti, umepata unatangaza ugumu wa maisha, umekosa unatangaza ugumu wa maisha. Hata kama hutaki kumpa mtu basi mwambie sikupi tu, lakini sio bwana hali ngumu bwana, atamie bwana, ndio hivyo hivyo. Kumbe huna shida hata kidogo. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Allah anataka neema zionekane, uzisimulie kwa matendo, tuone kwamba unakula vizuri, unavaa vizuri, unakaa na familia vizuri, unasaidia na unachangia katika dini yako na maisha yako yanakwenda hivyo. Usifanye usanii ukajifanya huna kitu, kumbe unacho. Hiyo ni kufuru ya neema. Kwa hiyo Mtume anasema mu'min akipata jambo la furaha likimtokea, anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa kwake ni kheri. Kinyume chake sasa, wa in asabatuhu dharra'u, likimpata jambo lenye madhara, sio tena furaha, anafanyaje naye? Swabara, anakuwa mvumilivu. Musiba, kuugua, kuuguliwa, anasubiri. Fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake. Sasa maajabu yenyewe ni haya, anapata mlango wa kulipwa thawabu, awe kapata shari au kapata kheri. Kwenye kheri anapata kupitia mlango wa yeye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwenye mambo magumu ya shari anapata kupitia mlango gani? Mlango wa subira. Na hili Mtume wa Mwenyezi Mungu amelisema sallallahu alaihi wasallam kwamba ni maajabu kwa mambo ya mu'min. Muumini ana nafasi ya kuhodhi kheri na thawabu katika mazingira yote, mazingira ya dhiki na mazingira pia ya faraja. Yeye anazoa thawabu nyingi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwenye hii subra, subira njema ni pale mwanzoni mwa tukio. Hata unapotaka kumsamehe mtu ni pale mwanzoni, amekufanyia tendo ambalo silo, amekukwaza, Amekuomba radhi ni pale pale, sio baada tena tunaita nini, binde wamekuja kina Saimu Gwao kusuluhisha, hata mimi sikubali mpaka kieleweke. Labda kamwiteni fulani, mimi hata sikubali. Itakuwaje bwana? Mpaka wanaitwa watu wengine kabisa, mimi unanijua we mjomba, kama unataka niendelee kuwa mjomba wako msamehe huyu. Ndio unasamehe. Kwa kweli umepoteza maksi zote, alama zote zapata umepoteza. Mama mmoja alifiwa Madina pale, tena wanasema mtoto wa kipekee, hakuwa na mwingine zaidi ya huyo. Kalia alivyolia mtoto kenda zikwa, yeye analalama sehemu za makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea, ambia, mama we, kuwa mvumilivu, fanya subira, Allah atakulipa kheri. Hayo majibu aliyojibiwa wewe usingeweza kukubali. Alimwambia ilaika anni, niondokee hapa. Mama yule amefiwa na mwanawe, anamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ilaika anni, maana yake hebu niondokee hapa. Lam tusab, hujapatwa na tatizo kama niliyopatwa mimi. Mtoto pekee anakufa, alafu anambia nasubiri, nasubiri nini? Niache nimalize munkari wa mori wangu. Mtume Mwenyezi Mungu, Nabii Rahma, mwenye huruma, akaona hajui afanyalo maskini ya Mungu. Basi kweli akakubali aondoke. Ila hawa wengine hawa hawashi hawa akina Abubakar kina nani waliokuwa nayo, kuna itakuwaje yule mama yule asikuwa na adabu amjibu mtume majibu ya ovyo kama yale? Haiwezekani. Lakini uhalisia kwamba yule mama alikuwa hamjui yule, alikuwa hamjui kama ndio nabii wa Mungu. Wakamjia, wewe unamjua ule mjibu majibu yale? Ukamwambia niondokee hapa. Unamjua nani? Ah, hapendwi mtu hapa, wala hajulikani mtu, mimi nishafiwa, nimefiwa. Hapana, yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa hivyo basi nipelekeni, basi nitakubali kusubiri, nitastahimili, silii tena. Amfutafuta machozi, ajifutafuta michanga aliogagaa pale chini. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia ulichofanya sicho. Alimwambia maneno mafupi tu, as-sabru inda sadamati al-ula. Sadama ni ile kujigonga mahala ukaumia ukatoka nundu, au akakupiga mtu na kitu kigumu ukatokwa nundu, ile ndio sadama. Sasa anachotaka kusema Mtume wa Mwenyezi Mungu hapa, subira ambayo ina malipo tunayoyataja ni ile mtu ambaye mwanzoni mwa tukio, siku ile ile watu huko wanaosha nini, wanakusubirisha watu, unasubiri. Siku ile ile mtu amekanyaga muda ule ule maumivu bado watu wanasubiri, lakini sio baada ya siku 3, 4, 5. Misiba na matukio kama haya huwa yanapoa yenyewe. Ukijitia navumilia, huna ulichovumilia, ila ule msiba wenyewe tu. Maanake hakuna mtu aliofiwa na ndugu yake ikawa siku ya 20 leo analia, hanyamazi, hali hanywi, hakuna kitu kama hicho. Si wengine mnarudi tukuzika, ukichekesha neno na yeye anatabasamu kidogo pale pale, kama mtu wenyewe wa kilomita kadhaa, ndugu wenyewe wa masafatul qasr, anacheka saa ile ile. Kwa hiyo tunachotaka ni pale pale kimoto moto, tukio limetokea, samahani bwana, niwe radhi, hamna kitu bwana, ndio mambo bwana, hii hija tuko watu chungu mzima bwana, uta. Lakini mwingine bwana akikosa haombi radhi, akikosewa yeye hakubali kumuia radhi mtu. Hata katika vyombo vya usafiri mnaona bwana, kweli hili ni public, lakini sasa wewe umebeba fuko la dagaa, wanavuja damu na nini, unaniwekea kwenye kanzu bwana, si urudi nyuma kidogo, kakodi taxi bwana. Kakodi taxi hii public bwana, sawa, si unaona hivyo, basi ni radhi. Lakini kama tumwendekeza shetani na wewe unamdandia tu. Sasa hivi sasa inatakiwa subira. Hayo majibu sio wenyewe aliojibu ovyo, lakini na wewe sasa usione ala unijue mfumo wa fuko la dagaa umemwagika wote. Ushamtia shoti na yeye. Kwa hiyo subira inatakiwa inda sadamati alula, mwanzoni mwa tukio, pigo la kwanza litip pale pale kimotomoto, ukisubirishwa kuwa na subira. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojibiwa vile, niondokee hapa, wewe hujapata tatizo kama langu, wala haikuwa shida, amejua tu Amekosa subira, achana naye. Hata hivyo alikuja kuambiwa huyu mama, akaja kuomba radhi kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mtume akamwia radhi, ila akaweka kanuni hiyo, subira ni pale mwanzoni mwa tukio, sio mtu ushasema ovyo, ushafanya matukio chungu mzima ambayo yametokana na wewe kutokuwa na subira, baadaye mwishoni tena huko ndio unakubali tena unasema kabisa kama si mjomba mie tungekutana huko huko siku ya Kiyama. Hapana, lazima kuwa na subira. Sasa hii subira ambayo kwa ujumla ina fadhila kubwa kuwa nayo mtu kwenye ibada ya hija inahitajika sana. Hija inafanyika katika matukio ya mkusanyiko mkubwa wa watu. Tegemea mtu anaweza akakusukuma bila kukusudia au kwa kukusudia. Wapo wengine wanakusudia. Watu kama wa Nigeria ni kitu cha kawaida. Madamu anataka kwenda mahala, kitendo cha kuwa uko mbele wewe sio hoja kwake, atakusukuma ili afanye yeye jambo lile. Sasa wapo ambao wanaweza kufanyia matukio mabaya kwa makusudi. Wewe kuwa na subira, epuka hiyo shari. Alkaaba ipo mpaka kiyama kitapofika. Mwache afanye ujinga wake, na wewe chunga ibada yako. Kuna ambao watakusukuma, kuna ambao watakukanyaga, kuna ambao watakusemeza maneno ya ovyo. Nigeria anaongea na wewe Kihausa bila kujali unaelewa huelewi, madamu umetoka ujua anakutukana. Lakini wewe mwenyewe bwana, ukisema mwenyewe na wewe umeshiriki jambo maadhira. Na ndio moja ya sifa ya waumini wa kweli. Ukisema na mtu mpuuzi asiyekuwa na nidhamu, unatafuta kitu cha kukutoa pazuri. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sio ukimsemesha mjinga unamwambia salamu alaikum, qalu salama. Watu waumini wa kweli ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu wanaojitambua, wa idha khatabahumul jahiluna, watu wapumbavu wajinga wasiokuwa na nidhamu, wasiojua hili linafanyika wapi na wapi na hapa si mahala pake, wakiwasemesha kwa maneno ya karaha na maudhi, qalu salama, huambia maneno yanayolinda amani na usalama, maneno ya kuepusha shari kwa lugha nyingine, humjibu vile vile. Kwa mahujaji ni hivyo, kwa sababu ibada yetu inaendana na mkusanyiko mkubwa wa watu. Lakini pili, hawa viongozi wanaosimamia mambo yetu ni wanadamu, wana uwezo maalum tu, haukupita mipaka. Sasa uwe tayari kupokea madhaifu yao yale ambayo yanatokea, na hasa kibahati mbaya. Usio kasema nimemwambia daktari bana, toka nimemwambia mimi nina homa toka saa zile, nusu saa hajaja. Kumbe maskini kuna mtu anamweka drip kule. Ni kitu cha kawaida kinachotokea, na njia nzuri kwa Waislamu kudhaniana vyema. Dhunnu bil mu'minina khaira, waumini wenzetu tuwadhanie vizuri. Mdhanie huyu vizuri na sio vibaya. Mdhanie huyu kwamba ni mwema kwako na wala hana shari na wewe. Hiyo itakusaidia kuilinda hija yako na kuwa na hasira na watu, kuwa wakati wote umeghadhibika, umekasirika, huna tabasamu, huna ushirikiano na wenzio. Kutokuwa na subira kunaweza kukufikisha katika mambo hayo, lakini kuwa na subira kutakusaidia upate ndugu zako wema katika Uislamu na marafiki na jamaa, mpaka mwisho wa ibada yako unarudi ukiwa huna dhambi, unarudi ukiwa kama siku uliozaliwa. Kwa hivyo subira hatuna namna ya kuepukana nayo. Kudili au kuamiliana na viongozi wa taasisi yetu tunahitaji subira. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunahitaji subira. Matumizi ya vitu mbalimbali na miundombinu kule inahitaji subira. Si wakati wote ukiwa Mina au hata hotelini kwako ukitaka kwenda msalani ukute pale panakungoja wewe tu. Inawezekana wewe umebanwa, lakini mwenzako ndio yupo. Mimi siku moja alinigongea mtu tena hapa hapa Dar es Salaam msikitini mara kadhaa kadhaa. Akasema, ya Rabbi, huyu mtu hivi anafikiri huu msalani kweli kuna masinki meupe? Ndio mimi niwe ninaona hapa pazuri pa kustarehe kweli? Yaani mtu ameingia msalani Hajatoka, unadhania anaburudika kule, amependa, pengine anakokaa kubaya mno, leo ameona hapa madam kuna sinki ile, basi angalau na yeye arelax kidogo. Hapana, hajamaliza shida iliyoendea kule bwana. Kwa hiyo kitendo cha kumtaka mtu atoke, watu kusema anachelewa kuvaa, sasa atoke bila nguo, si kitu cha kistaarabu. Unamgongea mtu mpaka mtu anaingia kule. Kule kuna mashetani, khubuth wal khabaith, mpaka mtu unaona anaamua kuingia, basi ametatizika, anahitaji kweli aingie. Sasa mwache afanye shida yake. Na wengine washikwa, umeshikwa na wewe ulichelewa nje huko, umeshikwa nimekukuta ndani. Kwa mimi nilipotoka ile nikama wewe bwana ndio unanigongea. Si unanigongea kwa nini? Kweli nimuuliza kwa nini unanigongea wewe? Wewe dhani uko nakokaa kubaya mno ndio mpaka hapa chooni nimeona sasa nishapata mahali pa kustarehe. Kama huu ujinga bwana, achana nao bwana. Kuna huku mtu anakuja kwa tatizo lake na hatakiwi kutoka mpaka tatizo lake liishi. Mimi nilikuwa sijamaliza shida niliyojia huko. Wewe unataka nitokeje sasa? Omba radhi ndio ustaarabu. Ha, sawa. Ikiwa hivyo samahani. Sio ikiwa hivyo samahani, sema samahani. Yaani mtu anaona taabu hata ile kusema ikiwa hivyo, yani ikiwa kweli kakosa, hajaona kama kakosa. Sasa kule ndio usiseme, miundombinu vyoo viko vingi sana. Maelfu ya milango ya vyoo, lakini maelfu haya na mamilioni ya watu wapi na wapi. Kwa hiyo ukiwa na subira wewe kule kila kitu kitakwendea rahisi. Hata hiyo tawafu tunawaambia sisi kuna msongamano mkubwa, msongamano mkubwa kama wewe huna subira unataka umalize kwa dakika 5. Lakini wawe watu milioni kwenye Kaaba, kama utaamua tena, ikiwezekana weka mikono nyuma hivi taratibu, kama hutaki wale wenye watakusaidia, watakuwa wanakubeba wanakuendesha. Yaani kama umekubeba vile wanakuendesha kiskauti skauti, lakini ukijitia wewe umetutumka hivi, wako watu wanaweza kukwapua hivi wakakuvunjilia mbali wakapita zao. Tunatahadharisha sana na mahujaji wa Kinigeria na Afrika Magharibi kwa ujumla. Ndugu zetu wale wanatumia nguvu na humwambii kitu chochote, na Waturuki pia, na kweli wanazo nguvu za kimaumbile na wanazitumia. Hajui hapa kwenye Kaaba, hajui hapa si makamu Ibrahim, maadamu anataka anafanya. Sasa ukiwa na subira kwa kweli raha tu, wala hija haitakuwa ngumu. Utafanya mambo yako vizuri na kwa utaratibu mzuri, na mwisho wa yote utarudi ukiwa na hija mabrur ambaye haina malipo isipokuwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukitumia nguvu na mabavu utafanya yote yale, lakini utakuwa unachuma dhambi kila hatua, kwa sababu kule kama ilivyo maeneo mengine hayaruhusiwi mtu kufanya vituko. Ndugu zangu mahujaji watarajiwa, nimeashiria zile nukuu ili mrudie, kwa sababu muda ambao nimepanga kuutumia hapa ni mchache na nimeambiwa tutoe fursa ya kutosha kidogo kwa ajili ya maswali. Nitoe muhtasari tu kwamba subira ni moja katika tabia ambazo kila Muislamu anapaswa kujipamba nazo, iwe haji na asiwe hija. Ila ukiwa haji inakuwa ni zaidi, kwa sababu matukio ya kukerwa, kuudhiwa kule yanakuwa ni mengi sana. Na hizo aya zirejee kwa wakati wako, bali kama utapitia Qur'ani yote utakuta hayo maeneo zaidi ya 90 yanaelezea subira. Thawabu ni nyingi, zisikupite. Baada ya haya, mimi nafikiri nitoe ule muda wa maswali kama yapo, ambalo nimalizie kabla maswali, nalo linahitaji uvumilivu. Kuna ibada moja hii inahitaji uvumilivu, ibada ya swala. Nataka kusahau kipengele hichi. Tunaingiza swala. Kuna watu wengine kwa kukosa subira ya kujikakamua na kujitutumua kwenda msikitini, watu wanazoea kuswali vyumbani. Hatusemi swala hazisihi, lakini hebu jiulize, umepambana kutafuta mali kiasi gani ili uje msikiti mtukufu wa Makka na ukauzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Uko pale na ndugu zangu wa tauhidi wanakuwa na makazi karibu mno na hii misikiti. Wewe umeamua kuswali nyumbani mwako, chumbani mwako.
Kama unavyoswali Tandika, unavyoswali Mbagala na kwingineko. Kumbe pale umefuata nini? Yaani unaonesha kuwa imani yako imevia kiasi kikubwa sana. Unahitaji shida gani ya kusugua mpaka ing'ae? Fadhila ni kubwa. Msikiti wa Maka kwa 100,000 kwa swala. Swala moja pale kwa swala 100,000 maeneo mengine. Madina kuna fadhila kubwa pia. Sasa wewe unaswali nyumbani chumbani kwa kutaka nini? Lakini baya zaidi kuna wengine hata wapo wanaokwepa kuswali. Anakwepa. Tushawahi kukuta watu wanakwepa. Vipi? Bwana wewe unajua mimi bwana nikwambie ukweli, mimi hata kule nyumbani siswali. Nini? Hata kule nyumbani mimi siswali. Hatushangai kuwepo baadhi ya Waislamu ambao hawaswali, lakini tuseme ukweli. Muislamu ambaye kwa makusudi anaamua asiswali mpaka anajiweka lebo kwamba yeye si katika wanaoswali, kwa kweli amejichonganisha vibaya sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni uchonganishi. Tutoe mfano. Allah anaposema fawailun lilmusallin, ole wao wanaoswali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao swala zao kama wanazisahau sahau, hawako serious, hawako makini kuchunga muda na nini na nini. Aya ile inayotaja ole wao haiwazungumzii watu wasioswali, inamzungumzia watu khamsa salawati, lakini wanaswali kiovyo ovyo. Weka nukta. Ikiwa wanaoswali swala tano lakini wanaswali ovyo ovyo, Mwenyezi Mungu anasema ole wao. Unadhani wasioswali kabisa ndio watasema waongere? Fikiria wewe, wale ni khamsa salawati, wanaswali swala zote tano maishani mwao, ila tu wanaswali bila ya kuchunga muda. Sala zao wamezisahau sahau, hawako vizuri. Amesema Allah ole wao. Unadhani wasioswali kabisa anasemaje Mungu kwao? Iko wazi, wako katika hali mbaya kupita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya sala kuwa ndio kitenganisho kikubwa kumjua Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Amesema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum, na katika hadithi nyingine wa baina al-kufr as-sala, faman tarakaha faqad kafara. Huu ndio mpaka kati ya sisi na wasiokuwa Waislamu. Kikubwa kinachotutenganisha ni kuswali. Anayeamua kuacha kusali huyo tayari amekufuru. Sasa amekufuru ndio yuko nje kabisa, amekufuru kuwa ndio anaelekea huko. Yote wameyasema wanavyuoni. Wapo wanaosema ashakufuru kabisa, na wapo wanaosema ana asilimia kubwa tu zaidi ya 75 za ukafiri. Kuna eneo dogo tu ndio ambalo kama umechinja kuku vile umechinja umeacha ugozi kidogo kati ya kichwa na shingo. Sasa kwa mantiki hiyo tunasema swala, kama tuna tabia ya kuswali swali ovyo huku, maeneo yale ni vibaya mno kuswali ovyo. Bali kama itabainika mtu haswali kwa kule, moja ya adhabu hizo ni kuuawa. Na ndio adhabu ya Mungu katika hiyo. Mtu akiwa haswali tunampa moja, kama vile mtu aloanguka ulingoni, moja tunamuhesabia kaswali, ameswali alhamdulillah. Mbili, hakuswali. Ikifika tatu adhabu yake ni kuuawa, anachinjwa kama mbuzi tu. Ndio adhabu ya mtu asiyeswali ya kidunia hapa. Huko kuna mengine. Sasa kwa kule ikibainika huswali, wingi tu wa watu siku za hija, lakini kama siku za kawaida wanaopatikana na hatia hizo adhabu zao ni kuchinjwa. Na kwa mantiki hiyo hatutarajii alhaji wetu kuwa haswali. Na kama mtu ilimtokea hiyo bahati mbaya, maanake tunajua wenyewe makuzi, malezi na mazingira tunayoishi haya mazingira yetu, mtu hata kama haswali halaumiwi wala hachekwi.
Bali mtu anaosali ndio anaonekana mshamba mshamba kidogo. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa kuna watu bado wana lebo ya Uislamu na hawasali hatushangai, lakini tunachosema nasaha zetu kwa kutumia jukwaa hili la tauhidi kwamba kama kuna ndugu yetu hasali, aachane na dhambi hiyo mara moja. Sababu moja ya masharti ya kusihi hija ya mtu ni kutubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli. Na toba ya kweli ni kuacha yale madhambi mtu na kujiweka katika system ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna vitu vya kutanabahisha kule. Miongoni mwa subira, muwe tayari kupokea wakati wote. Manake baadhi ya mahujaji wanaona inatisha huku bwana, mtu anakwenda kule Maka au Madina. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatisha watu mpaka wanakosa subira ni kuona kila swala takriban lazima mswalie maiti nyingi tu, mpaka mgeni anaogopa sababu mie nini. Na wengine wanafikiri vifo vile ni mahujaji. Sio mahujaji. Miji ya Maka na Madina, watu wote wanaokufa Maka wanapenda kuleta maiti zao msikitini pale ili aswaliwe na umma mkubwa ulioko pale. Na vile vile Madina, mtu kafiwa na ndugu yake hospitali nini, anaandaa hapa, analeta, anavizia muda huu wa dhuhuri, analeta janaiza msikitini muda huu wa kadha. Kwa hiyo sio kwamba kile ni kuna mdondo mahujaji wanaanguka wanajifia ukaogopa mtu. Hapana, ni vifo vya kawaida vinatokea, kwa sababu mtu anayekaa jiji la Madina anaona fadhila kubwa umati unaoswali msikitini pale, mamia ya watu, maelfu ya watu wamswalie maiti wangu. Kwa hiyo anaosha kule, analeta pale. Sasa ni kitu cha kawaida, kila swala ukakuta salatu ala al-amwati yarhamkumullah. Msije mkaogopa kwa sala, ya Rabbi, si kama nitarudi salama, Mungu hapana, utarudi. Wale ni wa kawaida tu. Wallahi mtu mmoja sasa ndio hivi, kumbe ukija huko ndio inavyokuwa. Hapana, wale ni wa kawaida, wanaugua hospitalini, wenye jifia vifo kawaida. Lakini pia hata wewe ikiwa wewe na mimi ikifikia muda wako utaondoka. Ila hatuwashauri mtu aombe Mungu kufa kule, hatushauri hivyo. Maana wengine pia kuna ujinga huo, anadhani akisikia mtu kafa kajaliwa mwenzetu. Si kila aliyekufa kule kajaliwa. Niwaulize mahujaji wangu wanaojua watanijibu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Abu Lahabi, mliwahi kumsikia? Na Abu Jahali, mliwahi kuwasikia watu hawa? Wamezikwa wapi? Huko huko Maka. Ndio wamejaliwa? Abadan, hamna cha kujaliwa. Kujaliwa mtu kikikuta kifo ukiwa umeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.